Hiyo ikiwa ni siku ya jana, lakini hapa pia tunaona picha za kwa mujibu wa ratiba ambapo mwili sasa wa marehemu ukiwa unatoka Hayat kuelekea katika kanisa la Mtakatifu Petro.
Na Mtakatifu Petro. Na kwa mujibu wa ratiba ni kweli Hilda, kuanzia muda huu basi ni mwili wa hayati Dr.
Hayat.
John Pombe Magufuli ukiwa unatolewa sasa Ikulu Dar es Salaam, ambapo sasa utapelekwa katika pale kanisa la Mtakatifu Petro kwa ajili ya kufanyiwa ibada ile ya nusu saa kwa mujibu wa ratiba.
Kanisa la Mtakatifu Petro.
Hapo tunaona wanajeshi wakiwa wamebeba jeneza lile ambalo limebeba mwili wa aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, likiwa pia limewekwa bendera ya taifa kwa mujibu wa utaratibu kuashiria huyu alikuwa ni kiongozi wa kitaifa, na atabebwa pale kwenye gari ile na kupelekwa katika kanisa ama parokia ya Mtakatifu Petro ambapo itafanyika ibada ya nusu saa, na mara tu baada ya ibada safari ya kuelekea kule katika uwanja wa Uhuru itafanyika.
Kanisa. Uhuru itafanyika na hapo ikiwa ni Ikulu hapa Dar es Salaam, mwili ndio unatoka hapo na kuelekea parokia makanisa kama ulivyoeleza pia. Tutapata kufahamu mengi kuhusiana na hayo pia.
Kabisa Hilda, na ndivyo ambavyo itakuwa, na tunamzungumzia kiongozi aliongoza kwa miaka mitano, miaka karibu sita, naweza kusema hivyo, kwa maana ya kipindi cha miaka 5, lakini kipindi cha miezi kadhaa ya nguo yake ya pili ya miaka 5, ambayo ni miaka ambayo miongoni mwa vitu ambavyo vinabaki kama alama ni Tanzania kuweza kupiga hatua ya kutoka katika uchumi wa chini.
Sita.